Ebana, wahenga wanasema kwamba rafiki wa kweli ni baba pamoja na mama yako mzazi, au ukiongezea haraka haraka hivi ni kama brother pamoja na sister. Of course it's true kwamba Vanessa Mdee pamoja na Cyril Kamikaze walikuwa ni mashemeji wapenzi ambao walikuwa close sana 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 sana, lakini baada tu ya Juma Jux kuwa separated na Vanessa Mdee, imeonekana kwamba Kamikaze na Vanessa Mdee kama urafiki hakuna hivi. Vanessa Mdee amemunfollow Cyril Kamikaze Instagram. Man, sio kitu poa, lakini jamaa akaulizwa kwamba why Vanessa Mdee ameamua ku unfollow wewe Instagram. Akasema kwamba demu kwa sababu anaona kama labda nitamposti shemeji yangu mpya na ata mind. Lakini V Money yeye mwenyewe akasema kwamba sio kweli, kuna kitu ambacho nimekifanya mimi sijakipenda. Sikiliza hii audio hapa.
Amesema kuna kitu amepost alinikera. Sipendi mwanaume ambao ana tabia za kike. Yeah. Kuna post aliweka ambao sikuipendelea, so nika unfollow. Yeah. Ni post na maneno aliyokuwa anazungumza ndani.
Bwana, sio kweli kabisa. V Money anasema kwamba Cyril kuna kitu amekiposti yeye hakupenda, ameona kwamba mambo haya anafanya wadada tu. So it means kwamba Cyril Kamikaze amefanya kitu ambacho cha mwanamke alafu yeye ni mwanaume. And next is mwenye Dar es Salaam yake. Of course namzungumzia mkuu wa mkoa Paul Makonda, amesema kwamba kwa wale wote ambao hawaogi, hawapigi mswaki, hawapendezi, sio kinyamwezi kama mimi hivi nini, Dar es Salaam mwezi huu wote wa 8 hawaruhusiwi kuingia Dar. Of course
Tabia ya kuja mjini hujanyoosha nguo iwe mwanzo na mwisho. Tabia ya kuja mjini hujafua. Tabia ya kuja mjini hujaoga. Usitutie aibu. Kama umezoea kuja mjini bila kuoga, kuja mjini bila kunyosha nguo, hujafua, baki angalau huu mwezi wa 8 wote usionekane. Tunataka si usafi tu wa mazingira, usafi pia wa wananchi wetu. Ugeni wa SADC ni ugeni mkubwa na heshima kubwa kwa
Of course kuna ujio mkubwa sana unakuja kutokea nchi tofauti tofauti. Of course nazungumzia SADC, ni zile nchi ambazo zinazounganisha nchi zote za ukanda huu wa kusini. So kuna viongozi kibao akiwemo mwenyewe mjomba President Rais John Pombe Magufuli. Of course yeye ndio mwenyekiti wa huo mkutano. So wale wote ambao hawaogi, hawapigi mswaki, hawavai wakapendeza kuingia mjini of course. So kama uko Mbagala Mbagala huko kusu wapi, si Mbande, Vingunguti nini kama hivyo, huruhusiwi kuingia mjini kwa sababu kuna viongozi wengi kinoma noma. So man, stay away na mjini. Naitwa Kosa Mbele and this is Bona Trends ya Bona TV. Bye bye.